Kuleta uharibifu.
Kwa jina Bwana, siku ya leo uhimidiwe Bwana na ubarikiwe Mfalme Jacob.
Tunakupenda Bwana, mwanga wako unawaka ndani yetu, mwanga wako unaonekana kwa nchi.
Tunasema asante Mtakatifu, uhimidiwe na Bwana, kama wana wa Israeli Bwana, walivyokusanya chakula uliotenda matendo makuu, na sisi hivyo wana rehema Bwana, siku ya leo ni siku ya kukutukuza, maana umesikia maombi yetu, umesikia kilio cha maombi yetu, unajibu maombi yetu, unakwenda kutenda maombi yetu Bwana.
Mungu ni nchi utaendelea kuiongoza. Tunakupenda Bwana, juu unaendelea kumuinua na kiongozi wetu wa Tanzania. Tunakushukuru juu ya Rais Mama Samia, ataendelea kufanya kazi kwa nguvu, tutaendelea kumuinua na maombi. Bwana, unaendelea kutenda mengi makubwa kwa Tanzania, utaendelea kujidhihirisha kwa nchi ya Tanzania.
Tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, uhimidiwe na ubarikiwe. Wewe ni Mungu mtakatifu.
Hakuna Mungu kama wewe.
Tunasema asante Mfalme Jacob, uhimidiwe na ubarikiwe Bwana.
Sifa na utukufu zinakurudia wewe Bwana. Umesema utafanya jambo lolote, na ukiongea tutasikia Bwana, na tutatii.
Tunakushukuru Bwana kwa matendo ardhi ya Tanzania, anga ya Tanzania, maji ya Tanzania, chakula cha Tanzania, watu wanateseka Mfalme Jacob.
Tumetii, tumeombea maji ya Tanzania na maji imetulia, wingu lime kwa kutuongoza, kwa kusema nasi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kuamini tukisema amen.
Tunakushukuru Bwana kwa matendo yako.
Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Can I hear big hallelujah? Hallelujah. Can you give a shout to the Lord? Hey! Nchi ya Tanzania.
Amen.
Mungu anapendezwa na shukrani. Neno lake linatuambia tumshukuru kwa kila jambo, juu atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Basi tumshukuru huyu Mungu ambaye atabaki kuwa yeye ndiyo Mungu. Hakutakaa kukawa na Mungu mwingine.
Amen.
Baba, tunakupenda, tunakushukuru na mchana wa leo na asubuhi ya leo tunasema hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Bwana, tunakushukuru, tunakubariki Mtakatifu, wewe ni muumba wa mbingu na nchi. Asante Mtakatifu kwa mchana leo na siku ya leo ambayo ni hitimisho la maombi yetu.
Wewe ndio Mungu ambaye ulefaa, Mungu uliyeumba mbingu na dunia, Mungu ambaye umeumba hata hii bahari, Mungu umeumba milima, Mungu wewe umeumba binadamu kwa maumbile yako wewe.
Uhimidiwe na ubarikiwe Mtakatifu. Tunasema asante kwa uweza na nguvu wako Bwana. Tunakushukuru na kubariki kwa kazi yako. Tunakushukuru na kubariki Bwana kwa uumbaji wako.
Uinuliwe, uhimidiwe.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya maombi ya siku ya leo ambayo umemtumia nabii wako Bwana.
Tunakupenda, tunakudhamini. Mungu umetudhamini hata kabla sisi tujidhamini.
Tunasema asante, uhimidiwe na ubarikiwe Mfalme Jacob.
Tunasema asante juu ya Yesu Kristu ambaye ametufungua, ambaye ametukomboa kutokana na majanga, kutokana na mambo mengi.
Tunakushukuru, tunakutukuza. Tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana. Tunayekutegemea Mungu kimbilio letu, jemadari wetu, wewe ni Mungu wa Jacob, unayetenda na kujibu maombi ya watoto wako, uliojibu maombi ya wana Israeli, na sisi leo Bwana unajibu maombi yetu.
Tunamshukuru, tunakupenda Yesu. Damu yako iliyomwagika msalabani pale Calvary imetukomboa, imetufanya tukawa wa kupendezwa.
Mungu, tunakushukuru na kubariki Mtakatifu.
Tunakushukuru juu umejibu maombi yetu, umejibu, haujatuaibisha.
Tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana kwa yote ambayo uliyoyaomba Bwana, umekwenda kutimiza na umetenda Bwana.
Wiki 6 tunaomba na leo ikiwa ya 7, tumeona mkono wako ukisimamisha hali ya hewa, tumeona mkono wako.
Tunasema asante Bwana, Bwana wetu Bwana.
Ya 7 tunakuja hapa baharini kuomba, na kweli tumeona Mungu ametutendea. Kibunga kimezunguka kikageuza upepo kikaenda sehemu nyingine na sio Tanzania. Bwana anasema kwa mkono wa nabii mmoja Israeli waliokolewa. Nchi ikiwa na nabii lazima kutakuwa na kuokolewa na kukombolewa. Ila manabii inabidi wawe watu wa kutii sauti, tuache kujifungia ndani. Bwana akisema tutoke, toka, usijali watu watasema nini, walishaongea wakasema nini, lakini sisi tumekaa kwenye bahari tunaomba, na leo tumekuja kumpa shukrani Bwana juu kweli ametutendea. Sifa na utukufu zimrudie. Amen. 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 Bwana kubariki.
Hapa na kanisa kuweka maombi kwa siku 6 mfululizo ili kimbunga Jobo kiondoke.
Ilikuwa ni kuanzia tarehe 13 mwezi wa 3, ambapo kwanza tulikuwa tumeanza maombi ya Tanzania mwezi wa pili ya toba na rehema. Alafu sauti ya Bwana ilinizungumzia nije niombe nikiangalia bahari na nikizungumzia bahari. Mungu akaniambia ametupa sisi binadamu nguvu za kuzungumzia kitu chochote kiumbe na kikaweza kusikia sauti yetu, juu sisi tumepewa nguvu. Basi Mungu akaniambia niwainue waombaji tuje tuombe kwa wote. Hakunifungulia pale kwa pale, lakini mimi nilitii nikaja kuongoza maombi. Siku ya pili yake nikaota kukiwa na maji yanatoka chini na upepo yanakuja yanaharibu manyumba, yanaharibu na watu, watu wakiwa kama wanakufa. Mimi nikawa nimesimama kati najaribu kuwaokoa watu. Naomba, naomba watu waokolewe. Basi nilipoamka nikamwambia Bwana nizungumzie hii ndoto ina maana nini? Akaniambia kwanza endelea kuomba, nataka uombe mara 7 ukiwa baharini na waombaji na mimi nitawasikia. Basi siku ya 6, ile wiki ya 6 iliyopita, juu ilikuwa ni kila Jumamosi, wiki ya 6 kabla ya tarehe 24, ndio Bwana akanizungumzia tukiwa hapa. Tulitembea kuanzia hapa mpaka kule mwisho. Tukirudi akaniambia tangaza kwa Tanzania, Mungu ametenda. Na haya maafa nilikuwa na kuonesha yanakuja, nilikuwa nimeona yatapitia Tanzania na sehemu zingine za Kenya. Nimesikia kilio chenyu na naenda kufanya jambo la tofauti Tanzania. Basi ndio nikajua Mungu ameshatenda. Sisi hatukuwa na wasiwasi, tukaanza kuogelea na tukimsifu. Na ile Jumamosi iliyofuata ilitangazwa kutakuwa na kibunga. Sisi tulienda kwenye kongamano kubwa sana la kina mama.
Maanake tulikuwa tumesha sali na tumejua hakuna chochote kinaenda kutendeka. Juu Mungu anasema kwenye neno lake hafanyi chochote bila kuwazungumzia manabii. Kwa hiyo Mungu lazima atazungumza na nabii na anamchagua nabii wa wakati fulani. Kwa hiyo inaweza kuwa sio manabii wengine walizungumziwa au wengine walizungumziwa, lakini Mungu ana uwezo wa kumuinua tu nabii moja kwa kitu kimoja kwa wakati fulani. Na naona kweli Mungu ametutendea na tulifanya kongamano kubwa na hatujaona upepo wowote, hatuchaogopa. Waliokuwa wanafuatilishia kwenye satellite walisema wameona kile kibunga kinazungukia kwenye ile satellite, kinakuwa chepesi, alafu kikanyosha upepo kikaelekea sehemu nyingine. Sisi tukasema sifa na utukufu zimrudie Yesu juu ametenda. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiomba hapa kwa wiki 7, leo ni wiki ya 7. Kila Jumamosi asubuhi tunakuja kuomba juu ya nchi ya Tanzania na Watanzania. Bahari watu wengi wanaiogopa, ina mapepo na ina nguvu za ajabu, na hata washirikina huwa wanakuja kutafuta nguvu zao na kufanya mambo ya ushirikina kwenye bahari. Ndio Mungu akasema, nenda inua neno langu, sema neno, na hamna nguvu za shetani zitafanya kazi kwa nchi kavu zikiwa zinatoka baharini. Mungu ndio ameumba mbingu na dunia na hata bahari. Kwa hiyo Mungu ana nguvu na Mungu ameokoa Tanzania, na tunaendelea kuombea Tanzania na kwa mengine mengi ambayo yanafuata.
Asante.
Amen.
Okay. Unaendelea na swali?
Moja la mwisho, ratiba ilikuwaje kwa kipindi hiko cha wiki 6 ambazo mlikuwa mnakuja hapa katika bahari ya Hindi katika ufukwe wa Coco Beach kuja kuweka maombi?
Ratiba ilikuwa ni tunafika hapa kwa tunaomba hadi mida za saa 3, saa 3:30. Na ni kuomba tukisifu na kuabudu na kukemea nguvu za giza, nguvu za majini hazina nafasi kabisa, na pia kuliita jina la Yesu ili liweze kuidimishwa na kudhihirishwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiomba kuanzia saa 12 asubuhi alfajiri mpaka mida za saa 3, saa 3:30 ndio tunamalizia. Na ilikuwa ni sala za toba, tunatubu ili kama kuna kitu ambacho nchi inaweza kuwa imemkosea Mungu bila kujua. Maanake wakati mwingi tunamkosea Mungu tu kama binadamu bila kujua, ili aweze kupata rehema na neema kwetu sisi kama hapa Tanzania, na tuweze kukombolewa kutokana na janga lolote ambalo linaweza kuwa limemkwaza Mungu. Na mengine yalikuwa Mungu alishanizungumzia kwenye bahari, kuna nguvu zinaitwa marine spirits. Kuna joka linaitwa serpent au ndio Leviathan ambalo linaharibu ndoa, linaharibu mahusiano. Ndio unaona kama nchi nyingi na miji mingi ambayo imezungukwa na bahari huwa kuna matatizo sana ya ndoa, huwa kuna matatizo ya madawa, huwa kuna matatizo ya ulevi. Yaani hizo ni nguvu huwa zinatoka baharini kuja kuharibu mambo ya nchi kavu. Lakini sisi kama binadamu tumepewa nguvu za kuzungumzia hata samaki na akakusikia. Kwa hivyo hizo nguvu, tuna nguvu za kuzizungumzia na zikatusikia. Hata ukiangalia lile ambalo kibunga cyclone inavyokuwa inazungukia kama kiupepo, kinakaa ni kama kinyoo kijoka kinazungukia hivi, alafu ndio kinakuja na upepo kinarusha. Kwa hiyo hicho sio kitu cha kimungu. Mungu hajaumba vitu alafu aviharibu. Mungu anataka vitu ambavyo ametupa viweze kuwa vimeonekana. Na neno linasema kwenye kitabu kile cha Isaya wa kwanza 19, kama sisi tutaweza kutii na kukubali, basi na tutakula mazuri ya nchi. Na sisi tunataka tule mazuri ya Tanzania kwa kutii sauti ya Bwana.